Na una hisia za namna gani kuweza kuupata ikiwa ni siku ya kwanza tu mara baada ya uzinduzi?
Kwa kweli kwangu mimi ni ufahari, kwa sababu jambo ambalo nikiliwaza sana kuanza jana usiku.
Ndio.
Kuanza jana kwa sababu imenifanya kutegesha alarm ili kuamka kuja kutafuta uzi wangu wa Young Africans, na nimetoka nyumbani saa 9 alfajiri kutokea Viwege kuja kutafuta uzi, nimefika hapa saa 10.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni ufahari mkubwa kwangu na nimefurahi. Na hapa nilipo na furaha yangu kwa kweli sijui nieleze vipi.
Bwana mwananchi anakwambia ameamka saa 9 usiku kuweza kufika hapa Jangwani ajipatie uzi wake. Ina maana tunaanza kwanza na uzi alafu kazi baadaye.
Kwa sababu nitakapokwenda kazini manake huku nina uzi wangu wa Yanga, manake unaniboost katika kazi zangu.
Ndio. Na kwa bei ya rejareja umechukua kwa kiasi gani?
Kwa bei ya rejareja nimechukua 40,000 na nimechukua jezi mbili.
Jezi mbili.
Nimechukua jezi ya nyeusi, nimechukua na jezi hii ya kijani kwa sababu naona zote ni jezi ambazo zina mvuto na zimenifanya mimi niweze kuagiza pesa ambayo ilikuwa sina ili kuweza kuchukua jezi ya pili.
Msimu uliomalizika ulichukua jezi ya rangi ipi na ilikuvutia ipi haswa kwenye msimu uliomalizika?
Msimu uliomalizika nilichukua jezi ya aina mbili. Nilichukua jezi ya kijani nikachukua na jezi ya njano.
Ndio.
Lakini pia ikaja nikachukua jezi ya kimataifa ambayo ndio hii nyeusi. Kwa hiyo ni jezi ambayo ilinivutia zaidi ni jezi nyeusi ya kimataifa ya Young Africans.
Yes, mwananchi una uzi wa kijani hapa na umetueleza kwamba umechukua uzi wa kijani na uzi wa rangi mweusi. Kwa nini kijani na nyeusi msimu huu? Kwa nini umeanza nazo hizo mbili?
Kwa sababu kwanza baada ya kuchukua nyeusi nikavaa nikawa ni uzi unaonipendeza, lakini nikamwona mwenzangu kavaa pia wa kijani na mimi ukanivutia.
Ndio.
Ndio kama hivyo unavyoniona nimeuvaa pia wa kijani ambao mweusi ninao katika begi langu hapa.
Binafsi wewe umeridhika?
Nimeridhika na nimefurahi.
Yaani kwa namna ambavyo mlikuwa mnajiandaa kusubiri kuona jezi zinakuja na hatimaye zimefika, hamna deni au bado mnaona Sheria Ngowi kuna kazi ya ziada anatakiwa aifanye?
Kwa kweli mimi natoa pongezi sana kwa Sheria Ngowi kwa ubunifu wake na umahiri wake mkubwa aliotumia katika kutengeneza jezi. Kwa sababu labda niseme katika msimu wa 2022 23, 2023 24 sijaona jezi yoyote ambayo labda ina mapungufu sehemu yoyote ile. Kwa hiyo ni mtu haswa. Ni apewe maua yake.
Bwana Sheria Ngowi, kokote uliko, wananchi wanakupa maua yako, wanakwambia yakufikie huko huko mliko. Mwananchi, una deni hauna deni?
Sina deni na yoyote ule, sio Sheria Ngowi, lakini sio pia uongozi wa Young Africans kwa uzi mkali na huduma mzuri ambazo wametupatia.
Yes, wananchi wameridhika si kwa uzi mkali bali pia kwa huduma nzuri ambazo wanapatiwa na uongozi, hususan ukiongozwa na Engineer Hersi Said ambaye ndiye rais wa timu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mwenye mafanikio zaidi ndani ya muda wake tangu aichukue timu kwa kuiwezesha timu kuchukua mataji mfululizo kwa misimu miwili hivi sasa wakiwa wanaenda msimu wa tatu. Tusubiri na kuona itakuwaje. Alikadhalika wamefika fainali ya michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani ya Afrika.
Fiti kila idara, kila sehemu. Na mimi katika kupita pita mtu katika mazingira yangu ya shughuli zangu, kwa sasa zinarudi mazingira nyumbani kupumzika.
Ndio.
Kwa hiyo ndo nikapita njia hii. Mpira furaha, mpira sio vita bana. Eti kwa sababu umevaa eti nguo ya Simba eti usipite katika jengo la Yanga au Jangwani, sijui vipi, itakuwa ni sio swala la ajabu. Na miaka ya zamani sana ndo watu walikuwa wanaishi hivyo. Kwa mwenzako akiwa vizuri, akiwa katika mazingira mazuri, lazima ukubali. Mzuri mzuri tu.
Yes, tunaona uzi hapa wa kijani wa wananchi. Binafsi unazungumziaje jezi zao mkiwa mnasubiri uzi wenu utoke, ila unauona uzi wa mwananchi? Kwanza uangalie vizuri, umeshapata kutazama vizuri, umeuonaje? Wananchi wanakwambia ashike uzi huo, mmemruhusu eh?
Haina haja ya kushika, nimeuona. Haina haja ya kushika, nimeuona.
Hamna haja ya kushika, umeuona.
Nimeuona.
Unauonaje?
Ukashika ukachana afu kaambiwa ulipe.
Hamna ulipe.
Haina haja ya kushika.
Umeuonaje?
Unaweza ukashika ngozi
Bwana wanakupa uzi mweusi huu. Kamata, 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 kamata. Kiungwana tu, kiungwana. Naomba utueleze kwa namna ambavyo umeiona matirio ya jezi hii.
Unaipa credit kwa asilimia ngapi nje ya 100 zile?
Chambua.
Bwana, kwanza na Yanga miaka mingi sana napenda kutumia jezi nyeusi.
Fanya hivi, shika yako na shika yangu.
Ndio.
Kwanza mimi ningependa kuniambia maana hizi jezi kwa sababu gani? Maana bwana hizi jezi nyeusi wanazotumia ina namna nyingi.
Kwa sababu ya vipigo hivi.
Naweza kuwa ndio ushirikina wao. Si unajua bwana.
Sio ushirikina. Wewe mbona mweusi, wewe mshirikina?
Bwana. Eh?
Wewe mbona mweusi, wewe mshirikina?
Hiyo jezi sababu ya kipigo.
Wewe mbona mweusi, wewe
Nataka
Mwananchi ana maswali kwa nini Yanga wanapenda kutumia jezi nyeusi?
mimi mbona mweusi?
Mimi nataka nimjibu huyo.
Mwana Simba ana swali, kwa nini Yanga wanapenda kutumia jezi nyeusi ili hali wao wanajinasibu na jezi za kijani na manjano? Binafsi kwenye hizi jezi tatu, wewe unaona uzi upi umesimama?
Umeipenda ipi?
Mimi ukiniuliza nimeipenda ipi, mimi nitakuwa swala gumu.
Sio kuipenda, we upi unaona da wananchi hapa wametisha?
Huu kali.
Yes, kali.
Upi unaona wananchi hapa wametisha kweli kweli?
Da, ndugu yangu umeniuliza swali gumu sana hilo.
Cheki kijani hapo Ila mbona sisi nakubali jezi
Okay, wewe mwana Simba, wananchi wao wanaona huu uzi mkali, ila binafsi wewe kwenye hizi jezi zao mpya, upi umeuona umesimama kweli kweli, wananchi hapa wananoga?
kali. Wewe unaonaje?
Da, bwana hizi jezi
Zote kali.
Bwana mwana Simba yani anapata wakati mgumu kuweza kuamua uzi upi wa wananchi umenoga kweli kweli. Lakini binafsi jezi ya kijani, jezi ya njano tunafahamu ndizo rangi za wananchi, lakini umekuwa na swali kuhusiana na uzi mweusi unakosa majibu. Mwananchi hapa yupo, yuko tayari kumweleza kwa nini jezi nyeusi zina.
Mimi nataka nimjibu.
Bwana mwananchi hapa anataka kumjibu mwana Simba kwa nini uzi wa rangi nyeusi. Ehe, mpe majibu mwana Simba hapa.
Bwana, huu uzi mweusi unaouona wewe huu tofauti na huu hapa. Umeona huu uzi mweusi?
Ndio.
Huu mweusi kwa sababu ya kipigo.
Kipigo.
Kwa sababu ya kipigo.
Ndio.
Maanake wakija kichwa kichwa wanaona kama kuna habari fulani hivi.
Ehe.
Mwisho wa siku wanaona washangaa mpira unaisha washapigwa 5 6. Yaani hii kwa sababu ya kipigo.
Tulia kwanza hapo hapo.
Yes.
Muulize hivi, kuku mweusi anakimbizwa usiku?
Ala, wananchi anauliza kuku mweusi anakimbizwa usiku. Sasa mwananchi, mimi nataka turejee kidogo kwenye historia kwa sababu
kwenye historia kidogo, kwa hii jezi nyeusi kwa ajili ya
Kipigo.
kwa ajili ya kipigo.
kwa hiyo toka mlivyovaa hizi jezi yani nyinyi mlikuwa mnatoa kipigo tu.
Ndio.
Ina maana hajui huyu.
Labda sijui.
Labda tutakumbushana kwa Ihefu walivaa uzi wa rangi gani, tukumbushane.
Hajui. Ina maana yeye hajui huyu. Hawa wanaongea tu hajui hilo.
Labda nimesahau. Labda mechi ya Waarabu, hebu muulize Waarabu walivaa jezi gani?
Wananchi wanatamba hivyo, lakini wananchi
Bwana Ihefu wametuotea. Wametuotea.
tukumbuke kwamba licha kwamba uzi mweusi umekuwa mkali, lakini maajabu yake sana sana mlianza kuipenda ama kuipa sifa mara baada ya Stephane Aziz Ki kuipatia Yanga ushindi kwenye mchezo wa ugenini michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika, unakumbuka,
Walikuwa na jezi gani kwa hiyo?
Mimi nakumbuka, nakumbuka.
na klabu Africain.
Miujiza.
Naikumbuka.
Ilikuwa ni miujiza. Kwa hiyo ndo maana jezi nyeusi ikaamka kutokea pale.
Sio muujiza mjomba, sisi mambo yetu kila siku tunayafanya.
Yes. Ndio.
Alafu